Read 1 Corinthians 15:21 to 28.
Kwa hivyo tusome Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 21 hadi 28.
For since death came through a man, the resurrection of the dead comes also through a man.
Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja.
For as in Adam all die, so in Christ all will be made alive.
Kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai.
And then he goes on, verse 23.
Alafu anaendelea mstari wa 23.
This is what he says.
Hivi ndivyo anavyosema.
But each in his own turn, Christ, the first fruits, then when he comes, those who belong to him.
Lakini kila mmoja kwa wakati wake, Kristo tunda la kwanza la ufufio, kisha wale walio wake atakapokuja.
Verse 24,
Mstari wa 24.
he says, then the end will come when he hands over the kingdom to God the Father after he has destroyed all dominion, all authority, and all power.
Ndipo mwisho utafika wakati atakapomkabidhi Mungu Baba ufalme, akiisha angamiza kila utawala wa kila mamlaka na nguvu.
Hallelujah. All dominion, all authority, and all power, when he will have crushed them all, Amewasaga.
Hallelujah. Mamlaka yote, uweza wote na nguvu zote, atakapokuwa amezimaliza, Amewasaga wote.
Oh yes, step by step I'm going to explain. Let me just go there.
Hatua kwa hatua nitakwenda kueleza.
He says then that part will come when he will hand it over to the Father.
Anasema hiyo sehemu itafika wakati atakapoipeana kwa Baba.
But I'll open bit by bit, don't worry about this.
Lakini nitaifunua hatua kwa hatua, usijali kuhusu hii.
And so he's talking about the grand triumph, the grand victory that will take place.
Na hivyo anazungumzia ule ushindi mkubwa, ule ushindi mkubwa ambao utatendeka.
He's saying, then the kingdom of the gospel,
Anasema, kisha ule ufalme wa Injili,
when he will have triumphed over all dominions of darkness,
atakapokuwa ameshinda utawala wote wa giza,
all authorities of darkness, principalities of darkness, and powers of darkness, then he will take the kingdom and hand it over to the Father.
mamlaka zote za giza, utawala wote wa giza na nguvu za giza, kisha atauchukua ufalme na kupeana kwa Baba.
So there is a grand victory also I will talk about.
Basi kuna ushindi wa mwisho mkubwa ambao nitauzungumzia pia.
But first, step by step, so that we get everything here.
Lakini kwanza hatua kwa hatua ili tupate kila kitu hapa.
Now he builds it for you what I want to share with you, the chronology. The chronology.
Sasa anaijenga ile mfululizo.
Anakujengea, anakujengea.
Anakujengea mfululizo ile ambayo unataka kuzungumzia.
Verse 25 he says,
Mstari wa 25 anasema,
for he must reign until he has put all his enemies under his feet.
Kwa maana lazima Kristo atawale mpaka awe amewaweka adui zake wote chini ya miguu yake.
For he must reign, he must rule until he has taken all the enemies and put under his feet and stepped on them and say, I finished you.
Kwa kuwa lazima atawale wakati atakuwa amewachukua maadui wote na kuwaweka chini ya miguu yake na kuwakanyaga na kusema nimekumaliza.
And I will explain to you what that means.
Na nitawaelezea hiyo inamaanisha nini.
Step by step.
Hatua kwa hatua.
Verse 26.
Mstari wa 26.
He says, the last enemy to be destroyed is called death.
Asema, Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti.
In the book of 1 Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
when he said the first fruits from among the dead,
aliposema kwamba tunda la kwanza kutokana miongoni mwa wafu, ambayo ni Yesu.
that is Jesus, And then those that follow him and his ways will also be harvested to the Father like I saw.
Alafu wale ambao wanamfuata Kristo watanyakuliwa kwa Baba kama vile nilivyoona.
So that is powerful.
Kwa hivyo hiyo ni ya nguvu.
Because you see, he's only talking about a fraction of the Christians that died holy.
Kwa hivyo, kwa sababu naona anazungumzia kuhusu Wakristo, sehemu ya Wakristo ambao walikufa wakiwa watakatifu.
But then he also brings in the death of death.
Lakini pia anaingiza ndani kifo cha kifo.
Wakati mauti pia itakufa.
Wakati mauti pia itakufa, wakati kifo kitakufa.
When death will die. And so I ask myself,
Kwa hivyo nikajiuliza mwenyewe,
can we first look at how death came into being so that we may understand this doing, this mighty work?
Je, tunaweza ona jinsi ambavyo kifo kiliingia, alafu tuweze kuona kazi hii kubwa, utendaji huu mkubwa?
Because you will not appreciate
Kwa sababu hauwezi ukashukuru
the work that the gospel, the doing of the cross did,
kazi ya Injili, utendaji wa msalaba, kile ambacho ilifanya,
and the instruction of holiness I'm going to give here
na maagizo ya utakatifu ambayo nakwenda kupeana hapa kwa kanisa la Mombasa
to the church in Mombasa and globally tuned in by radio.
na kote kote ulimwenguni wanaosikiza pitia masafa ya redio.
Some of them are watching globally on TV like this.
Baadhi yao wanatazama katika runinga kote kote ulimwenguni namna hii.
You will not understand the amount of power and gravity of this instruction of holiness
Hautaelewa uzito wa aina hii ya maagizo ya utakatifu
and what it does to these people that were lifted like this, like this, and then glorious steps entered.
na kile ambacho inafanya kwa wale watu walioinuliwa na kuvutwa namna hii na kunyakuliwa namna hii, alafu kugeuka, alafu katika hatua na kuingia namna hii.
Until I walk you a little bit, just briefly, onto how did death come, then how much work did Jesus do, then how much power does his holiness have to lift these people over and above death.
Hadi niwatembeze jinsi ambavyo kifo kilikuja na jinsi ambavyo Yesu alifanya kazi na utakatifu huu unafanya nini, kiwango kwamba aliwainua namna hii namna hii.
Now, the first question he was asking is, who are these?
Sasa swali la kwanza alikuwa anauliza, hawa ni kina nani katika maono haya?
In this vision, right? Who are these blessed people that enter, that go and glorious feet, glorious steps and enter heaven? I have seen.
Hawa watu ni kina nani ambao wanainuliwa kwa utukufu, hatua za kiutukufu na kuingia mbinguni kama vile nilivyoona?
But if you follow the second question now,
Lakini ikiwa utafuatilia swali la pili sasa
that you see me pursuing when I bring in death,
ambalo unaona nikilifuatilia napoleta kifo,
then the second question I expect you to be asking, which I am answering,
swali la pili ambalo nangojea wewe ulize, ambalo ninajibu,
is that what are their character?
ni kwamba tabia zao ni zipi?
What are their identity?
Kitambulisho chao ni kipi?
What are their outstanding features?
Basi tabia zao ni zipi?
So look at this now.
Angalia haya sasa.
Who are these?
Hawa ni kina nani?
Holy dead Christians
Wakristo waliokufa wakiwa watakatifu
and holy living will be translated to join them in the air. Like that, the way I saw.
na watakatifu ambao wako hai, ambao watabadilishwa na kuingia jinsi ambavyo niliona, kwenda kukutana na Bwana angani, jinsi ambavyo niliona.
The way I saw. And then the next question then becomes,
Alafu swali lingine linakuwa, ama kichwa kidogo ama jibu,
or subtitle, or the answer, these are overcomers.
hawa ni washindi,
Those that have overcome death. If you understand what I'm saying.
wale ambao wameshinda kifo. Kama unaelewa kile ambacho anasema, wale ambao wameshinda kifo.
The ones that have overcome death. So I will walk you around.
Basi nitawatembeza.
Listen to this now.
Sikiliza haya sasa.
So, he has now answered.
Hivyo sasa amejibu,
He says, actually, these are overcomers.
anasema haswa hawa ni washindi,
And the way he brought it in is through death.
na jinsi ambavyo alileta ni kupitia kifo, kifo cha kifo, kifo cha kifo,
The death of death. The demise of death. The disaster on death.
janga la kifo.
So look at this now.
Kwa hivyo tazama hii sasa, anasema
He's saying that these are people that have overcome death.
kwamba hawa ni watu ambao wameshinda kifo.
That's why whether they died before the Messiah comes and they are holy and they are buried in the soil, they now rise and join the Lord first.
Ndio sababu iwe walikufa kabla ya Masihi kuja, sasa watainuka na kukutana na Bwana.
The Bible says they are not dead, they are simply asleep.
Biblia inasema kwamba hawajakufa, wamelala.
And because they were holy, whether they are lying down there, they have overcome
Na Biblia inasema kwamba kama walikuwa watakatifu, iwe wamekufa, kwamba wameshinda kifo.
death. Hallelujah. So you see that now.
Haleluya!
Kwa hivyo unaona hiyo sasa.
He is beginning now to answer the question
Anaanza sasa kujibu swali
when he finds that these people have actually overcome death.
anapopata kwamba hawa watu wameshinda kifo.
And he says, those who are living Christians like you here,
Na anasema kwamba wale walio hai ambao ni Wakristo kama nyinyi hapa,
everybody longs to be the section that is those who are still alive,
kwa hivyo kila mtu anatamani kuwa ile sehemu ya wale ambao watakuwa wangali hai,
they will be totally translated
watabadilishwa kikamilifu na kuingia.
and enter. He's now saying
Sasa anasema
that those who are alive,
kwamba wale walio hai,
those who died before, for as long as they take this instruction I'm going to deliver here
wale waliokufa kabla, ili mradi wachukue haya maagizo ambayo nakwenda kuyaachilia hapa kuhusu utakatifu na uhaki, anasema
on holiness and righteousness, he says they will overcome death.
watashinda kifo.
So essentially he's saying that these are overcomers.
Kwa hivyo kimsingi anasema,
Can you put the video when the mighty prophet of the Lord was transfigured? The picture rather. Do you see how the man of God became transfigured?
je, unaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu nabii alivyobadilishwa?
The Lord transfigured him openly before the meeting.
Bwana alimbadilisha waziwazi katika mkutano.
Unbelievable. We are living in a very special time, right?
Tunaishi nyakati ambazo ni special mno.
Because for me, I know, because I see in the dreams before I go to the meeting.
Kwa sababu kwangu mimi najua, manake ninaona katika ndoto kabla niende katika mkutano.
But for a pastor from abroad to catch it,
Lakini kwa mchungaji wa nchi ya ng'ambo kuiweza kuishika, na wengine hapa Kenya pia,
and others in Kenya also, and then post it in the YouTube.
na kuiweka kwenye YouTube,
Incredible times.
nyakati za kushangaza, kubadilishwa,
Transfigured. Kubadilishwa.
kubadilishwa,
Openly transfigured, openly in the meeting.
waziwazi kubadilishwa.
We are living through tremendous times, right?
Tunaishi nyakati za ajabu sana.
This is tremendous. This is what is happening in Kenya.
Hiki ndicho ambacho kinatendeka Kenya
And the nations are watching and crying, I wish we can see this visitation in America, in Tulsa, Oklahoma, in Minnesota, Chicago.
na mataifa
We can see it in Seattle, New Orleans, everywhere.
na
In Washington, we see it in Austin, Texas, in Dallas, where they are crying for this, the whole world.
mataifa ulimwengu mzima ya wanalilia hii.
This is mighty.
Hii ni kubwa.
This is a wonder.
Hii ni ajabu.
He that speaketh with you.
Yeye aongeaye nawe.
Look at this phenomenon. Look at this.
Tazama tukio hili.
Look at this.
Tazama hii.
What do you call this? We are celebrating cripples, blind and everything.
Uaitaje hii?
But they are wonders.
Tunasherehekea viwete, vipofu.
They are wonders.
Lakini kuna maajabu.
They are wonders that establish the messenger and the messenger.
Kuna maajabu ambayo yanaimarisha mjumbe na ujumbe.
They record.
Wanarekodi.
This is big.
Hii ni kubwa.
And that's why I'm saying, if this is happening in your eyes,
Na ndio sababu ninasema ikiwa hii inatendeka machoni penu,
oh, how it be now that I long that those of you that are here and are alive
itakuwa ya kwamba natamani kwamba nyie ambaye mko hapa na mko hai
can be transfigured and translated on that day and enter.
mukabadilishwe na kubadilishwa katika siku hiyo na muingie.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
That's what I'm talking about here.
Hicho ndicho ambacho nazungumzia hapa.
Real events are about to take place to the church.
Matukio ya kweli ya karibu yanatendeka kwa kanisa.
Even the pastors from other denominations had not known this about this messenger.
Hata wachungaji kutoka madhehebu mengine hawakuwa wamejua hii kuhusiana na mjumbe huyu.
Tremendous.
Ya ajabu,
Tremendous, tremendous, unbelievable.
ya ajabu, ya ajabu, haiaminiki.
So when you see it like this,
Kwa hivyo unapoiona namna hii,
the longing of your heart is that, wow, I wish, I pray that I live until that day, that when he comes, I be that fraction that will be transfigured.
ombi lako linakuwa kwamba sasa nikaweze kusimama na niweze hiyo siku itakapofika niwe mmoja ya wale ambao watabadilishwa.
The day when the saints, I saw them marching into heaven.
Siku ile ambayo wateule niliwaona wakiingia mbinguni.
Oh, when the saints, when the saints, oh, when the saints.
When the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, oh, when the saints, when the saints, oh, when the saints, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints, oh, when the saints, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number.
When they say, oh, when they say,
Oh, when the saints go marching in. Hallelujah! Oh, Jeshi la Bwana, the army of the Lord.
hallelujah.
I saw the saints marching in. It's beautiful.
Yapendeza kwa sababu yanasema
Because he's saying that if the transfiguration has been seen and recorded here,
kwamba ikiwa kubadilishwa kumeonekana na kunakiliwa hapa,
and he has transfigured the servant that speaketh to you openly.
na amembadilisha mtumishi anayezungumza nanyi wazi wazi,
But this is the mighty prophet of the Lord.
lakini huyu ni nabii mkuu wa Bwana.
Everything that happens on him and around him is prophetic.
Kila kitu kinachotendeka, kinachomtendekea na kumzunguka ni cha kiunabii.
Prophetic. About the church. Look, the church will soon be transfigured and enter and be glorious and holy and righteous and perfect, mature, no wrinkle, no stain, no.
Tazama, hivi karibuni kanisa litabadilishwa na liwe na utukufu na takatifu na lenye haki na kamilifu na hakuna kunyanzi.
Oh yes.
Oh, ndio.
So now you hear
Kwa hivyo sasa unasikia
that the first part he was asking, but who are these so I can tell them?
kwamba sehemu ya kwanza alikuwa anauliza kwamba hawa ni kina nani, ili niwaambie,
Because once I know who they are,
kwa sababu mara nimeshajua ni kina nani,
their composition,
wao wako kivipi.
the composition meaning the dead in Christ, the living holy, the dead holy. Those two groups together doing this going.
Vikundi viwili, waliokufa katika Kristo, walio hai katika Kristo, vikundi hivyo viwili.
Then he comes up now and he says the features, the overruling feature, the principal features they have, so I may tell the church in Mombasa.
Alafu anakuja vile vipengee vyao, vipengee walivyo navyo, ili niweze kuliambia kanisa la Mombasa.
And then he says, there is one general principle and feature
Alafu anasema kunayo kanuni moja na kipengee kimoja.
that cuts across them, whether dead before or alive now, but when that day comes, one single feature cuts,
Kuna kipengee kimoja ambacho kinatawala, iwe walikuwa wamekufa katika Kristo ama walikuwa hai. Kuna kipengee kimoja ambayo wote wanashiriki,
which they all share, that they are overcomers.
kwamba ni washindi
And they have overcome death.
na wameshinda kifo.
You can see that the wages of death is sin, right?
Unaweza kuona kwamba ujira wa dhambi ni mauti.
So anyway, that is true that they have overcome sin, right?
Hata hivyo, hiyo ni kweli, ni kwamba wameshinda dhambi.
But let me look at how this death came so we may appreciate the process I'm going to engage here that the church in Mombasa should engage.
Lakini waacha nikaweze kuwapeleka jinsi ambavyo kifo kilivyokuja, ili tukaweze kushukuru hii hatua
Ambayo nitatangaza hapa.
ambayo nitatangaza hapa.
This process I'm going to announce here,
Hii hatua ambayo naenda kuitangaza hapa,
that the church in Mombasa may engage this process and then she may also overcome.
ili kwamba kanisa la Mombasa likaweze kuipitia hiyo hatua, ili pia likaweze kushinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Genesis chapter 3 verses 17 to 19.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 19, 17 hadi 19.
I'll be reading a bunch of scriptures and describing together.
Nitakuwa nikisoma kikundi cha maandiko na kuelezea pamoja.
Genesis chapter 3, 17, 18.
Mwanzo 3:17, 18 hadi 19.
Up to 19. And he says,
Naye anasema,
to Adam he said,
kwa Adamu alisema,
because you listened to your wife
kwa sababu ulimsikiliza mke wako
and ate from the tree about which I commanded you,
na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru,
you must not eat of it.
msile tunda lake.
Cursed is the ground because of you.
Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako,
Through Painful toil you will eat of it
Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo
all the days of your life.
siku zote za maisha yako.
Verse 18.
Mstari wa 18,
It will produce thorns and thistles for you,
itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako,
and you will eat the plants of the field.
nawe utakula mimea ya shambani.
Verse 19 is very important, what I was targeting.
Mstari wa 19 ni muhimu, ile ambayo nilikuwa nalenga.
By the sweat of your brow,
Kwa jasho lako
you will eat your food
utakula chakula chako
until you return to the ground,
hadi utakaporudi ardhini,
since from it you were taken.
kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo.
For dust you are,
Kwa kuwa wewe u mavumbi,
and to dust you'll return.
na mavumbini wewe utarudi.
For dust thou art,
Kwa kuwa wewe u mavumbi,
and you will return to dust.
nawe utarudi kwa mavumbi.
So you see now, out of disobedience,
Kwa hivyo waona sasa, kutokana na utiifu huu,
the sin of unrighteousness and disobedience,
dhambi ya kutokuwa na haki na kutotii, alafu kifo kikakuja.
then death came. But if you read Genesis, I will read them together and then summarize for you. Genesis 1:26, beautiful.
Lakini ukisoma Mwanzo 1:26 yapendeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis 1:26,
Mwanzo 1:26 asema,
he says, then God said,
inasema ndipo Mungu akasema,
let us make man in our image and in our likeness,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu,
and let them rule over the fish of the sea
wakatawale juu ya samaki wa baharini
and the birds of the air,
na ndege wa angani,
over the livestock, over all the earth,
juu ya mifugo, juu ya dunia yote,
and over all the creatures that move along the ground.
na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi.
For God created man in his own image,
Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake,
and in the image of God he created him.
na kwa mfano wa Mungu alimuumba.
So that is powerful.
Basi hiyo ni ya nguvu.
You can almost fast forward
Unaweza kuona kimbele na ukaelewe
and understand what the oracles of holiness
kile ambacho mausia ya utakatifu
did to this church that I saw
ilitendea ili kanisa ambalo niliona, na kuwainua na wakageuka namna hii.
and lifted them, and they turned this way, and then they were facing the door to heaven straight like this.
Alafu walikuwa wakikabili ule mlango wa kuingia mbinguni namna hii.
Because you can tell
Kwa hivyo, kwa sababu naweza ukasema
that the purpose I read this
kwamba sababu ambayo nasoma haya ni kuwaelezeni
is to explain to you that there is a gospel that is restoring everything now.
kwamba kuna injili ambayo inarejesha kila kitu sasa.
Restoring everything now before the Messiah comes.
Inarejesha kila kitu sasa kabla Masihi aje.
And he's saying that this gospel of repent and return to holiness
Na anasema kwamba injili hii ya kutubu na kurudi kwa utakatifu
and have zero tolerance to sin
na kutokuwa na mapatano yoyote na dhambi
and observe righteousness at this hour, that this gospel has capacity
na kuzingatia uhaki katika saa hii, kwamba injili hii iko na uweza
to convert a church, a sinful church in Mombasa,
ya kulibadilisha kanisa, kanisa la dhambi la Mombasa,
whose image already became the image of the world.
ambao umbo lake tayari imekuwa umbo la ulimwengu,
His likeness became the likeness of sin.
mfano wake ukawa mfano wa dhambi,
That this gospel of holiness and repentance
kwamba injili hii ya utakatifu na toba iko na uweza ya kulishika hilo kanisa
has power to touch that church and start to work that church
na kuanza kulifanyia kazi hilo kanisa na kuachilia nguvu ndani ya hilo kanisa, nguvu ya kubadilisha
and release power inside that church, transforming power, and break down the pot,
na kuvunja-vunja vyungu na kuivunja ile nyungu
and to break it down and build forth a new church,
na kulijenga kanisa jipya, chombo kipya
a new vessel that can carry this latter transfiguration glory.
ambacho kinaweza kubeba utukufu huu wa mabadilisho.
And when the transforming power
Na wakati ile nguvu ya kubadilisha
Has percolated and infiltrated,
wakati ambapo imeangazia na kuingia na kujipenyeza
imbibed and soaked
na kuingia na kulowesha na kuzamisha hili kanisa.
and flooded this church, Then this church now, that transformation is the transformation that transforms her image, visage, the image, and likeness back to the original image
Basi hili kanisa sasa, huko kubadilishwa ni kubadilishwa ambako kunabadilisha ndani yake umbo lake na umbo na taswira yake, kurejelea umbo lake la kale la kwanza na umbo la Mungu.
and likeness of God. And then now I saw her entering.
Alafu sasa nikamwona akiingia.
You cannot appreciate the transforming work that happened in her
Hauwezi ukashukuru ile kazi ya mabadiliko iliyotendeka ndani yake
until you know where the Lord removed her from.
hadi ujue mahali ambapo Bwana alimtoa.
Oh yes, he announced in Genesis 3:17, 19, he said, "Death has come, for dust thou art."
Alitangaza katika Mwanzo 3:16, kwa maana wewe u mavumbi.
Kwa maana wewe ni vumbi. Death has come already.
Mauti imeingia tayari.
So if there is a message that is going to be powerful that the Lord has released to the church, that message has to be able to change the image.
Kama kuna ujumbe ambao unaenda kuwa wa nguvu ambao Bwana ameachilia kwa kanisa, huo ujumbe lazima ubadilishe kanisa
And do what we call restoration. Restoration.
na ufanye kile ambacho tunaita urejesho, kurejesha,
To restore means this was the original place,
kumaanisha hapa ndipo palikuwa mahali pa mwanzo,
but it fell away to another place.
lakini ukaanguka ukaondoka ukakuwa mahala pengine.
So restoration means to put it back as it was.
Kwa hivyo urejesho unahitaji kurudisha vile ulivyokuwa.
So I'm telling the church in Mombasa
Kwa hivyo naliambia kanisa la Mombasa kwamba Bwana
that the Lord, He wants to put it back as it was in the beginning,
anataka kuirejesha kama vile ilivyokuwa mwanzoni, ili kwamba ukaingie.
that you may enter. So now, can I read a little faster a few scriptures and summarize?
Je, sasa naweza soma maandiko mengine machache zaidi alafu niweke kimtasari?
So you have seen that Genesis 1:26, he says, the beautiful image of creation, the image of God.
Mwanzo 1:26 unaona umbo la kupendeza la Mungu.
And I'm going to read another that talks about the power and the authority that was bestowed on that image and likeness of God.
Na nitaenda kusoma nyingine ambayo inaelezea kuhusu nguvu na mamlaka ambayo iliwekwa katika hiyo umbo na taswira ya Mungu.
Genesis 2:8 to 12.
Mwanzo 2:8 mpaka 12.
Genesis chapter 2 verses 8 to 12.
Mwanzo 2 mstari wa 8 hadi 12.
Now the Lord God
Sasa Bwana Mungu
had planted a garden in the east of Eden,
alikuwa ameotesha bustani upande wa mashariki katika Edeni.
and there he put man he had formed.
Huko akamweka huyo mtu aliyemuumba.
Hallelujah.
Haleluya.
He goes on to say, verse 9,
Anaendelea kusema mstari wa 9.
and the Lord God made all kinds of trees grow out of the ground,
Naye Bwana Mungu akafanya aina zote za miti ziote kutoka ardhini.
trees that were pleasing to the eye
Na anasema miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula.
and good for food. In the middle of the garden
Katikati ya bustani
were the tree of life and the tree of knowledge of good and evil. They were there.
ulikuwepo mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ilikuwepo pale.
And he says, a river watered the garden.
Na anasema mto wa kunyeshea bustani ulitiririka.
And he talks about the different branches. Say Pishon, River Pishon
Na anazungumzia aina tofauti, anasema mto Pishoni
flowed through the land of Havilah.
ulienda katika nchi ya Havila.
And he says the land of Havilah
Na anasema nchi ya Havila ilikuwa na dhahabu.
had gold. And he says the gold in that land, however,
Na anasema dhahabu ya nchi hiyo hata hivyo ilikuwa dhahabu nzuri,
was good gold. Meaning good, holy. Only holy is good to the Lord. Meaning holy gold.
kumaanisha takatifu. Takatifu ndio nzuri tu kwa Bwana.
So look at this now, precious people.
Tazama hii, watu wa dhamani, tazama hii.
Look at this. First created in the image of God
Kwanza kuumbwa katika umbo la Mungu na umbo la Mungu,
and the likeness of God. And then given authority and power
alafu kupewa mamlaka na uweza
to rule over. In other words, God devolved He devolved the power.
Kumaanisha
Devolution. Kenya, where are you?
Mungu alipeana
Devolution. He devolved power.
Alipeana nguweza.
The Lord devolved power.
Bwana aligawa nguvu.
He gave to man power
Alimpatia mwanadamu nguvu.
now to have dominion over all the animals plus the creeping creatures.
Sasa aliwapatia mamlaka juu ya wanyama wote hadi wale ambao wanatambaa.
And then after that now, you now hear that God planted a garden
Alafu baada ya hapo sasa, sasa unasikia kwamba Bwana alipanda bustani
and he beautifully watered it.
na akainyeshea, akailetea mvua.
And let's see what he does in Genesis chapter 2, 16, 17.
Hebu tuone kile anachofanya katika Mwanzo 16:17.
And the Lord God commanded the man,
Naye Bwana Mungu akamwamrisha mwanadamu,
"You are free to eat from any tree in the garden,
uko huru kukula kutoka katika mti wowote wa shamba,
but you must not eat the tree of the knowledge of good and evil.
lakini usile katika mti wa mema na mabaya,
For when you eat of it, you will surely die."
kwa kuwa siku ile utakapokula matunda yake hakika utakufa.
So you see now, precious people,
Kwa hivyo waona sasa watu wa dhamani,
he has created man in his image and likeness.
amemuumba mwanadamu katika umbo lake na taswira yake.
And then now, he has given him dominion.
Alafu sasa
He has devolved power, given him power
amempatia uwezo, amempatia utawala, amemgawia nguvu na mamlaka.
and authority. And then he says, then he planted a garden,
Alafu anasema kisha akapanda bustani,
beautifully watered it
akaipatia maji ya kupendeza,
with good trees that are delicious for eating,
akapanda miti ambayo ni ya kupendeza kwa kukula bila miiba yoyote.
without any thorns. And then when he did that,
Alafu kisha alipofanya hivyo,
after he had already planted, he put men there.
baada ya kupanda akamweka mwanadamu huko.
Then he gave men the following command.
Kisha akampatia mwanadamu amri ifuatayo:
And thou shalt observe this,
nawe utazingatia haya
that thou eatest not
kwamba usile kamwe
of the tree of the knowledge of good and evil,
wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
but for all the other food trees
lakini kwa matunda ya miti mingineyo wewe
thou shalt eateth of them.
utakula kutoka kwayo.
So you see that now.
Kwa hivyo waona hiyo sasa.
That is the construct we have now. That's the construct we have constructed up to here.
Basi huo ndio ujenzi ambao tumeujenga mpaka hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he's saying that now this is the command of God to created man.
Alafu anasema kwamba sasa hii ndio amri ya Mungu aliyemuumba mwanadamu.
And that time he is speaking to innocent man,
Na kwa wakati huo anamzungumzia mwanadamu asiyejua kitu,
righteous man,
mwanadamu mwenye haki,
obedient man,
mtu mtiifu
innocent,
ambaye hana hatia, mwenye haki, mtiifu.
righteous, obedient. That's the one he's talking to.
Huyo ndiye ambaye anamzungumzia.
Can we see what happened?
Je, tuweza ona kilichotendeka?
Genesis 3 verses 4 to verse 6.
Mwanzo 3 mstari wa 6 asema,
He says, "You will not surely die," the serpent said to the woman.
kwa hakika hautakufa. Yule joka akamwambia mwanamke,
For God knoweth that when you eat of it, your eyes will be opened,
kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa,
and you will be like God,
nanyi mtakuwa kama Mungu,
knowing good and evil.
mkijua mema na mabaya.
When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye,
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na lapendeza macho,
and also desirable for gaining wisdom,
na tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
she took some and ate it.
basi akachuma katika matunda yake akala.
She also gave some to her husband
Pia akampa mumewe
who was with her,
aliyekuwa pamoja naye,
and then he ate it.
naye akala.
He also ate it.
Yeye pia akala.
He took it also and ate it.
Alichukua pia na kakula.
He ate it.
Alikula.
That's why when I began by reading Genesis 3:17 to 19, he began by saying, "Because you listened to thy wife,
Hiyo ndio sababu Ndio sababu nilipoanza kwa kusoma Mwanzo 3:16, 17, alisema kwa sababu ulimsikiliza mke wako,
now unto dust
sasa wewe kwa mavumbi
thou shalt return,
utarudi kwa mavumbi,
for thou art dust.
kwa kuwa wewe u mavumbi.
That's how the death entered. Death entered.
Hivyo ndivyo mauti, kifo kiliingia.
So now you are seeing two conditions of created man.
Kwa hivyo sasa unaona hali mbili ya watu walioumbwa.
Innocent man,
Mtu ambaye hana hatia,
and then now you see fallen man.
alafu unamuona mtu ambaye ameanguka.
Let us see after the fall. Is there another state?
Hebu tuone baada ya mwanguko.
Genesis 3:8-9.
Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi 9.
Are you with me, blessed people?
Je, mu pamoja nami watu wa dhamani?
Then the man and his wife heard the sound of the Lord God
Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana
as he was walking in the garden
alipokuwa akitembea bustanini
in the cool of the day,
wakati wa utulivu wa jioni,
and they hid from the Lord God
wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu
among the trees of the garden.
katikati ya miti ya bustani.
But the Lord God called to man,
Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu,
"Where are you,
uko wapi mwanadamu?
man? Where are you?"
Uko wapi?
Verse 10.
Mstari wa 10.
He answered, "I heard you in the garden,
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani
and I was afraid because I was naked
na nikaogopa, kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
and I hid." And he said, verse 11,
Na akasema mstari wa 11,
"Who told you that you were naked?
nani aliyekuambia kwamba ulikuwa uchi?
Have you eaten from the tree I commanded you not to eat from?"
Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile?
Have you seen another form?
Je, umeona umbo lingine?
Can I explain?
Je, naweza elezea?
He's saying this,
Anasema hivi
that there is one form,
kwamba kuna umbo moja,
innocent man,
mwanadamu asiye na hatia,
the image and likeness of God.
umbo na taswira ya Mungu,
He is supposed to live eternally.
anapaswa kuishi milele.
Why?
Kwa nini?
Because in the garden,
Kwa sababu katika bustani
there was also the tree of life,
pia kulikuwa na mti wa uzima
whose leaves when you eat,
ambayo matawi yake ukila unaishi milele.
you live forever. Ina chembe chembe ya kukufanya kuishi milele.
Ina chembe chembe ya kukufanya kuishi milele.
So there was no death.
Kwa hivyo hakukuwa na kifo.
So there is that innocent man,
Kwa hivyo kuna yule mtu asiye na hatia,
image and likeness of God.
umbo na taswira ya Mungu.
Paradiso is here. Paradise is here.
Paradiso hii hapa,
And he is walking with God in the cool of the day.
na anatembea na Mungu wakati wa utulivu.
Walking with God in the cool. He's walking with the Lord. Incredible situation.
Anatembea na Mungu yashangaza.
Amazing. He is walking, literally walking with God.
Anatembea kihalisia na Mungu.
And then
Alafu
the fallen man
mwanadamu aliyeanguka, sikiliza joka.
listened to the serpent. And then the serpent lied to man.
Alafu joka akamdanganya mwanadamu,
They disobeyed God, they ate the fruit
wakakosa kumtii Mungu, wakakula matunda
from the tree of the knowledge of good and evil.
kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Look at this now.
Tazama haya sasa.
And then, what amazed me is this.
Alafu kilichonishangaza ni hiki.
If you look at the prophetic timeline of God,
Ukiangalia nyakati za kiunabii za Mungu,
you want to ask yourself,
unataka ujiulize mwenyewe,
when really does the dispensation of the grace begin?
ni wakati upi haswa ambao majira ya neema yalianza?
But I see from the scripture I've just read
Lakini naona kutoka katika andiko ambalo nimelisoma tu kwamba kwangu mimi
that for me, Genesis 3, 8, 9, 10, That motif, that segment.
Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi kuelekea 9, hicho kipengee, hiyo sehemu.
8, 9, 10, ukiendelea hizo ndogo hapo kabisa.
8, 9, 10, ukiendelea hizo ndogo hapo kabisa.
Those to me, they define to me the beginning of the dispensation of the grace.
Hiyo kwangu mimi inaelezea kwangu mimi mwanzo wa nyakati za neema.
Why?
Kwa nini?
Because look at this.
Kwa sababu tazama hii.
God has just begun this big experiment.
Mungu ameanza jaribio hili kubwa.
This very big project.
Huu mradi mkubwa kabisa.
And he created man.
Na alimuumba mwanadamu.
And he told him, don't disobey me.
Na akamwambia usikose kunitii.
And right away,
Na papo hapo,
innocent man disobeyed God right from the beginning.
mtu asiye na hatia Akakosa kumtii Mungu tangia pale mwanzoni tu.
The God that swept the whole earth with floods during the days of Noah.
Mungu aliyefagilia dunia yote na gharika wakati wa Nuhu.
He swept the Bible says the earth was as full as it is now.
Biblia yasema kwamba dunia ilikuwa imejaa vile imejaa sasa.
And he killed literally all.
Na aliua wote, wote.
And remained with one family of 8 people.
Na akasalia na jamii moja ya watu 8.
So that he may begin afresh.
Ili kwamba aanze upya.
That alone tells me
Hiyo peke yake inaniambia
that this same God is capable of saying that, look, I began this experiment, this project,
kwamba Mungu huyo huyo ana uwezo wa kusema kwamba tazama nilianza mradi huu,
but it has already gone bad from the beginning.
Lakini umerudi tu tangia pale mwanzoni.
So anyway, never mind, let me get rid of it
Lakini hata hivyo usijali, wacha nifutilie mbali na nianze upya
and start afresh than to start with a rotten sample.
kuliko kuanza na ile sampuli ambayo imeoza.
So you see now.
Kwa hivyo waona sasa.
But when you read Genesis 3, 8, 9, up around 10 there,
Lakini unaposoma Mwanzo 3 mstari wa 8 hadi kufikia 10 pale, Tazama hii sasa.
look at this now. After seeing the innocent man,
Baada ya kumuona mwanadamu asiye na hatia,
now you see the fallen man,
sasa unaona mwanadamu aliyeanguka.
And this is what you see.
Na hiki ndicho ambacho unaona.
You see God. Adam,
Unaona Mungu anaenda anasema, Adamu, Uko wapi?
where are you? Nobody understood me.
Hakuna mtu aliyenielewa.
Again.
Tena.
Adam,
Adamu,
where are you?
Uko wapi?
Do you mean to tell me that God could not see them?
Je, unataka kuniambia kwamba Mungu angeweza kuwaona?
He could see them.
Angewaona.
They ran away and went and hid.
Walitoroka Na wakakwenda wakajificha.
But you see the Lord
Lakini unaona Bwana
pursuing his fallen children.
Akiwatafuta watoto wake walioanguka.
Kama kuna maana kamili ya neema zake Mungu, ndio hili.
Ndio hili.
Because you see him pursuing his fallen church, fallen children.
Kwa sababu unamuona Akilitafuta kanisa lake lililoanguka, watoto wake walioanguka.
Adam, Adam,
Adamu, Adamu,
where art thou?
Uko wapi?
Then you see
Alafu unaona
the steps
hatua
of pursuing fallen man
ya kumtafuta mtu aliyeanguka
became the definition of the grace we so enjoy today.
Ikafanyika ile neema ambayo tunaifurahia leo hii.
Because if he did not pursue them,
Kwa sababu kama hangewafuata, Ingelikuwa janga.
it would have been a tragedy. He would have struck them up there and finished them there.
Angeliwagonga pale juu na kuwamalizia huko.
But because he pursued them,
Lakini kwa sababu aliwafuatilia, kisha akawauliza,
then he asked them, have you eaten of the other tree
Je, mumekula ule mti mwingine
that I told you that thou shalt not eat from that tree?
Ambao niliwaambia kwamba msile kutoka katika huo mti?
And then now, hear what he says here.
Alafu kisha sasa, Sikiliza kile anachosema hapa.
Verse 15, chapter 3.
Mstari wa 15 sura ya 3.
And I will put enmity between you and the woman,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
And between your offspring and hers.
Na kati ya uzao wako na wake.
And he will crush your head,
Huo atakuponda kichwa chako,
and you will strike his heel.
nawe utamgonga kisigino.
That's why I said that this is where the genesis, the beginning of the grace is.
Hiyo sasa ndio maana nilisema kwamba hapa ndipo mwanzo wa neema ulianzia.
Because he's saying that because he pursued them
Kwa sababu anasema kwamba kwa sababu aliwafuatilia
and he found that they are fallen,
na akapata kwamba wameanguka,
and the woman said, I made an alliance with the snake, the serpent.
na mwanamke akasema kwamba nilifanya muungano na joka,
I made friendship with the snake.
nilifanya urafiki na nyoka,
I made some acquaintance with the snake.
nilifanya mapatano fulani na nyoka,
I fellowshipped with the snake.
nilishiriki na nyoka.
And the Lord is saying that friendship
Na Bwana anasema huo urafiki
is the one I will target and break it.
huo ndio ambao nitalenga na kuuvunja.
And that's why he's saying, because of that, he addressed the serpent.
Na ndio sababu anasema kwa sababu ya hiyo Alimuongelesha joka.
He actually addressed the serpent first.
Alimuongelesha joka kwanza.
The first judgment was laid on the serpent.
Hukumu ya kwanza iliachiliwa kwa nyoka.
And he said, because of what you have done to the woman, deceive her,
Na akasema kwa sababu ya kile ambacho umefanya kwa mwanamke ukamdanganya,
I will now put enmity
sasa nitaweka uadui
between you and the woman,
kati yako wewe na mwanamke,
and between your offspring
na kati ya uzao wako
and the seed, one seed, mbegu moja, and the seed of the woman.
na mbegu moja moja, na mbegu ya mwanamke.
And he says, now, the seed of the woman, apparently he addresses that seed as a male seed.
Na anasema sasa mbegu ya mwanamke, kimsingi alielezea hiyo mbegu kama ya kiume, anaelezea hiyo mbegu kama mbegu ya kiume.
Anaelezea ya kiume. And say, and he will crush your head.
Na anasema hiyo mbegu ya kiume ya mwanamke
He ata crush kichwa yako.
atasiaga kichwa chako
Na wewe, and you, you strike his heel.
na wewe utamuuma kisigino.
But we all saw what happened on the cross.
Sisi sote tuliona kile ambacho kilitendeka msalabani.
We knew that this seed
Tulijua kwamba mbegu hii
was not Cain.
haikuwa Kaini.
It was not Cain.
Haikuwa Kaini, kwa sababu Kaini alikuwa muovu.
Because Cain was wicked. He killed Abel.
Alimuua Abeli.
You see that?
Waona hiyo?
So you cannot say this was Cain,
Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba huyo alikuwa Kaini, yule mwana wa kwanza wa Hawa.
the first son of Eve. But this seed is without the involvement of a male.
Lakini mbegu hii haina kuhusishwa
The seed of a woman.
mbegu ya mwanamke.
Ukiona kwenye Biblia,
Ukiona kwenye Biblia
huwa wanasema hawa ni watoto wa Yakobo.
huwa wanasema hawa ni watoto wa Yakobo,
Hawa ni watoto wa Abrahamu.
hawa ni watoto wa Abrahamu,
Hawa ni watoto wa Isaka.
hawa ni watoto wa Isaka.
Hakuna Biblia penye Bwana akasema hawa ni watoto wa mke fulani.
Hakuna mahali Biblia inasema kwamba hawa ni watoto wa mke fulani.
Only here.
Hapa tu.
So, look at this now.
Kwa hivyo tazama hii sasa.
But we saw on the cross
Lakini tuliona msalabani jinsi sasa mbegu ya mwanamke
how now the seed of the woman crushed the head of the serpent on the cross.
ilisiagasiaga ile kichwa cha nyoka msalabani,
Until we have revival today.
hadi tuko na uvuvio leo hii.
Until you that share the lineage, the DNA of the fall,
Hata nyinyi ambao mnashiriki ile DNA, ile ukoo wa mwanguko, ile ukoo ya kuanguka kwa dhambi,
ile ukoo ya kuanguka kwa dhambi, ile ukoo, ile DNA, ule ukoo ya dhambi, you that share that,
nyinyi ambao mnashiriki hiyo, sasa mko na uhuru, sasa mko na wokovu.
now you have freedom. Now you have salvation. Now I am describing your entry.
Sasa ninaelezea kuingia kwenu.
So you can see already
Kwa hivyo unaweza kuona tayari
that at the cross, then this prophecy of the grace that he brought was fulfilled.
kwamba msalabani, kwamba huu unabii wa neema ambao aliuleta ulitimilizwa.
He crushed the head of the serpent on the Calvary cross.
Alipondaponda kichwa cha nyoka katika msalaba wa Kalvari.
But if you look at the 1 Corinthians 15:21 to 28 that we read,
Lakini ukiangalia Wakorintho wa kwanza 15:21 ile ambayo tulisoma,
he also talks about
pia anazungumzia swala kwamba
the fact that there is a time when the Messiah, the same seed of a woman,
kuna wakati ambapo Masihi, ile mbegu ile ile ya mwanamke,
he says there is a time he will now crush all the kingdoms
anasema kuna wakati sasa atapondaponda na kusiaga falme zote ya dunia hizi,
of this earth, their dominions, their authorities, their power, and place them under his feet and crush them like this.
mamlaka yao, utawala wao, nguvu zao, na kuziweka chini ya miguu yake na kuzipondaponda namna hii.
And he says when he has done that,
Na anasema atakapokuwa amefanya hivyo,
then atashika, atakamata kifo. He will arrest death.
basi anasema atakamata kifo, atamshika.
He will catch him. The right word is to catch him.
Neno linalofaa ni kumkamata.
He will now go and catch death
Atakwenda sasa na kushika kifo.
and say, "Death, I caught you now.
Na akasema kifo, akasema kwamba kifo nimekupata sasa, hatimaye nimekushika.
Finally, nimekushika." And then he says, he will bring death to death.
Alafu kisha anasema ataleta kifo kife kwa kifo,
Kwa kifo. Ataua mauti. He will kill death.
ataua mauti, ataua kifo.
He will do so by taking away the scepter that death uses.
Anasema atafanya hivyo kwa kuchukua ile fimbo ambayo mauti inatumia.
So we have seen now that when he says he will crush the head of the serpent,
Kwa hivyo tumeona sasa kwamba anaposema kwamba ataponda ponda kichwa cha nyoka,
which means he will deal the serpent, deal him a fatal blow, a fatal blow.
inamaanisha kwamba atamgonga kugongwa kwa kifo ya kuua yeye.
Ya kuua yeye. But when the serpent struck him on the cross, the heel,
Lakini wakati nyoka alipomuuma kisigino kwa msalaba,
he resurrected.
alifufuka.
So it was not a fatal blow.
Kwa hivyo haikuwa kuumwa ya kufa,
It was not a fatal blow.
haikuwa kugongwa ya kufisha,
But to crush the head of the serpent,
lakini kuponda ponda kichwa cha nyoka,
that is to deal him a fatal blow.
hiyo ni kumgonga ile ya kufa.
So listen to this now.
Kwa hivyo sikiliza haya sasa.
So what is he saying here?
Kwa hivyo anasema nini hapa?
He's saying now we have reached a place
Anasema sasa tumefikia mahali ambapo sasa
whereby now we can see that there is a victory we are celebrating at this place momentarily,
tunaweza kuona kwamba kuna ushindi ambao tunausherehekea mahali hapa saa hizi,
saa hizi, but the translation of it is what 1 Corinthians 15 was talking about, really.
lakini tafsiri yake ni ile ambayo Wakorintho wa kwanza 15 ilikuwa inazungumzia.
From 21 on, he said, and when he will have crushed all the kingdoms,
Kuanzia mstari wa 21 kuendelea mbele alisema, na atakapokuwa amezisaga na kuzimaliza zote, falme zote,
all the kingdoms, he will now hand the kingdom back to the Father.
sasa atapeana ufalme kwa Baba.
Listen to me, precious people.
Nisikize watu wa dhamani.
The Lord has spoken with me about the need for you to repent And go back to holiness.
Bwana amenena nami kuhusu hitaji lenyu kutubu na kurudi katika utakatifu.
The rapture is near.
Kunyakuliwa kuko karibu.
Let us prepare a glorious robe for the Lord.
Wacha tuandae mavazi matakatifu kwa ajili ya Bwana.
Right now, I am going to ask the Holy Spirit of the Lord
Sasa hivi naenda kumuuliza Roho Mtakatifu wa Bwana
to come and pass here. No one should try to sit down right now, because I'm going to ask the Holy Spirit of Jehovah
yeyote asijaribu kuketi chini sasa hivi, maana ninaenda kumuuliza huyu Roho Mtakatifu wa Mungu atembelee mahali hapa na kuwaguza.
to visit this place and touch you. So everybody stand on your feet.
Kwa hivyo kila mtu simama kwa miguu yako pote ulipo.
You are going to see a visitation of the glory of the Lord.
Unaenda kuona utembeleo wa utukufu wa Bwana.